Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV. Tanzia na wingu la huzuni limefunika tena nchi ya Afrika ya Kusini. Hii ni baada ya vyombo vya habari na mitandao ya Afrika ya Kusini kuripoti kuwa rapa kutokea nchini humo Costa Tsobangulu maarufu kama Costa Titch amefariki dunia usiku wa kuamkia leo baada ya kuanguka jukwaani wakati akitumbuiza. Kwa mujibu wa taarifa hizo, Costa Titch amefariki dunia usiku wa kuamkia leo alipokuwa akitumbuiza jukwaani jijini Johannesburg katika nchi ya Afrika ya Kusini baada ya kuanguka ghafla akiwa jukwaani, ambapo taarifa zisizo rasmi zinadai kuwa msanii huyo ana historia ya kuwa na ugonjwa wa kifafa. Itakumbukwa kuwa mpaka hivi sasa ni mwezi mmoja tangu kifo cha rapa AKA kutokea huko South Africa Durban Februari 10 ya mwaka 2023, lakini Costa Titch na AKA walikuwa na ukaribu mkubwa sana na zaidi wameweza kushirikiana kwenye nyimbo mbalimbali. Zaidi watu mbalimbali mashuhuri wameonyesha kushtushwa na kifo cha mwanamuziki Costa Titch kutokea South Africa, ikiwemo wasanii mashuhuri kutokea nchi ya Tanzania. Baadhi ya wasanii ambao wameonyesha kuguswa na taarifa za kifo hiki ni Diamond Platnumz kutokea Tanzania ambaye amewahi kufanya naye ngoma, Mbosso kutokea katika nchi ya Tanzania ambaye pia amewahi kushirikiana naye katika ngoma, lakini zaidi Ommy Dimpoz ametanguliza salamu zake za lambilambi, kwani amedai Costa Titch kabla hajawa msanii amewahi kushiriki katika nyimbo ya Wanjela kama dancer katika nyimbo ile. Zaidi ya hapo, msanii mwingine kutokea nchi ya Tanzania ambaye ametoa salamu za pole mpaka hivi sasa ni msanii Rayvanny ambaye wamewahi kushirikiana katika wimbo wa pamoja. Mpaka hivi sasa taarifa rasmi kutoka katika familia ya Costa Titch haijatoka, lakini nikusihi endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii kwa kusudi uweze kupata taarifa zaidi juu ya kile kinachoendelea. RIP Costa Titch. Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV.